Yes, zimebaki siku chache sana kwa maana ya kumaliza 2024. Huu ni mwezi wa 12. El Capitano bado niko mitaani, bado niko vijiweni. Endelea kuletea zile update, naendelea kuletea uchambuzi wa kina kutoka kwa mashabiki. Lengo kubwa ni kufikisha mawazo kwa wadau wa michezo. Na hii ni Mdau Kijiweni ambayo inaruka kupitia ZamaradiTV, channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam TV. Wenye antena lakini wenye edition wanapata vizuri kabisa. Kumbuka kwamba tunapewa nguvu kubwa na Emirate Aluminium Profile ambao hawa ni mabingwa finishing katika nyumba yako kwa upande wa madirisha, lakini vile vile kwa upande wa vioo wanatisha vizuri kabisa. Lakini kama una ofisi basi partition wanakata. Emirate Aluminium Profile, wacheki hivyo katika mitandao ya kijamii, utakuja kunishukuru hapo baadaye. Bwana, hii ni Christmas ya moto sana, lakini leo tunaenda kukutana na wadau wa Mwenge Marketing Jogging ambao hawa wanaenda kuzungumzia kinaga ubaga kuhusiana na timu zetu mbili kwa maana Simba na Yanga. Je, tunavuka kwenda robo finali au ndo tumekata tamaa au tumekata moto? Tunzetu kijiweni ukasikia ni kitu gani ambacho wanaenda kuzungumza. Najua ni Ibrahim Kemia, wengi wanaita El Capitano, anauza bora kabisa kwa kutokea siku hizo wanaita fullback ya mali. Napanda kama yao na shuka kama Zimbo. Unajua ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea kijiweni sasa hivi? Twenzetu. Yes, kama unavyoona Mwenge Marketing Jogging wanaweka sawa mazingira yao, na leo hapa ndio tunakiwasha hapa na wadau wangu kama unavyoona Mwenge Marketing Jogging Club inapatikana hapa Mwenge, na kama wewe ni mfanya mazoezi, kama ni mtu wa mazoezi, basi usisite kujiunga na Mwenge Marketing Jogging kwa sababu wanafanya kitu kizuri sana, mambo mazoezi mazoezi, kukata tumbo nini. El Capitano na tumbo yangu kama limepungua hivi. Ni hawa hapa washikaji Mwenge Marketing Jogging. Mr. Rajabu naye ameingia kati hapa. Kama dai bwana, kinawaka leo hapa mdau kijiweni na El Capitano anauza bora kabisa kwa kutokea. Hala. Yes, tuko hapa Mwenge Marketing Jogging na kijiwe ambacho wanajihusisha na mazoezi, lakini vile vile mazoezi yote ambayo ya jogging, ya kukimbia na vitu kama hivyo. El Capitano leo nimetia timu hapa kuja kuzungumza masuala ya kimichezo, na hawa ni wana michezo wenzangu, na mada ambayo tumeweka mezani leo ni kuhusiana na Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Hawa ni wawakilishi katika michuano ya kimataifa kwa maana ya shirikisho pamoja na klabu bingwa barani ya Afrika. Na tumeona ushiriki wao, tumeona mechi zao za awali kwa maana Young Africans ana alama moja katika michezo mitatu, lakini Simba Sports Club yeye amechukua alama 6 katika michezo mitatu. Ina maana mchezo mmoja amepoteza, lakini Young Africans wao wamepoteza michezo miwili wakitoka sare mchezo mmoja. Je, tunaiona safari ya timu hizi kuelekea robo finali kama tulivyozoea katika misimu iliyopita? Basi wapo wadau wangu hapa ndio tutakuzungumza naye. Kwa kwanza naye mwanangu mwenye Kiba. Yo, ye baba. Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtu wa Yanga ambaye kelele nyingi, majivuno mengi, ushawishi mwingi, lakini mwisho wa siku umekuwa kimya sana Kiba. Nimefika hapa sijakuzoea hivi ndugu yangu. Nimekuzoea mtu wa makeke sana. Yanga mnafeli wapi kiasi kwamba michezo miwili mmepoteza na mna alama moja sasa hivi, mmebakia michezo mitatu tu. Tunaiona robo finali?
Bwana, ukisikia kupata kwa jua ndo kama huku hapa. Kiukweli robo finali inawezekana, lakini kinachonitia mashaka kidogo ni kocha Simovic huyo. Kocha naona kama anamkupanga sana huyo. Huyu gusa achia huyu. Napata mashaka sana kuiona robo finali.
Unapata mashaka.
Sana sana kwa sababu
Kwa nini unapata mashaka? Kwa sababu ameondoka Gamondi, amekuja Ramovic kama mtetezi, kama mtu ambaye anaweza kuifikisha Yanga sehemu kubwa zaidi. Wewe unasema humuone akifanya vizuri.
simuoni. Kwa sababu gani? Unaangalia katika mechi mbili tatu hizo alizozicheza hizo, unaangalia hata sababu yake. Sisi ambao kidogo watu wa mpira, umeelewa, japokuwa ndio kocha mgeni, lakini unaangalia hata sababu yake. Sasa hivi wachezaji kesha nanili kashawazoea. Alafu kinachonitia wasiwasi ni ile kauli aloisemaga ile ya kwamba anawamisi wachezaji ambao ni nyota. Kinachonitia sana wasiwasi ni ile kauli ambayo alisemaga kwamba anawamisi wachezaji nyota ambao walikuwa majeruhi. Wewe utamisije wachezaji ambao hujawahi kuwatumia? Hujui kiwango chao utawamisije? Sasa
Lakini si ndio program ilika pewa, labda hao wachezaji ni bora kwenye kikosi, kwa hiyo mwisho wa siku hata katika kiwanja cha mazoezi labda huenda aliwaona, kuna video zinachezwa, aliwaona huko. Ni kocha yule anafahamu wachezaji. Wewe unasema anawamisi kweli na anakosa matokeo kutokana na wachezaji hao. Kwa nini unakosa imani naye?
huwezi kumisi mtu ambaye hujawahi kumtumia hata siku moja. Huo uongo. Umenielewa? Ndio hicho kinachonitia mashaka kwamba huyu kocha anawezekana akawa anamkupanga. Umenielewa? Na sijui ilikuwa kuwaje engineer mpaka akaingia mtego wa kumwachia yule babu. Mimi nakwambia hivi, hata kama ile Yanga ambayo tulipoteza mechi moja na Azamu, mechi mbili na Namungo, umenielewa? Hizi mechi za kimataifa tungekuwa na yule babu Gamondi yule. Sidhani wala hata mechi moja tumeshinda. Nakwambia ukweli. Hii hapa bwana, hii Hii hapa jasho la watu wa mgongo litatutoka. Huyu kocha bwana namkupanga sana. Mimi sijaelewa, labda tu ishuke neema ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanya maajabu, lakini safari yetu ngumu sana.
Mna michezo miwili kwa Mkapa. Mna mchezo dhidi ya TP Mazembe, lakini mna mchezo dhidi wa Algeria. Hauoni kwamba mnaweza mkapata alama 6 hapa?
Alama 6 tunaweza tukazipata kama ndio hapo tunapojia kwamba ikiwezekana rehema za Mwenyezi Mungu zikatushukia. Shida yetu sisi tuliokuwa nayo, huyu kocha bwana mimi kiukweli simuelewi. Sijui washabiki wenzangu, lakini huyu kocha mimi ananitia sana wasiwasi. Asimovic huyu ananitia wasiwasi. Inawezekana hata alama 3 tusichukue kwa Mkapa hapa.
Msichukue.
Yawezekana.
Kiba, umekuwa mnyonge sana, jezi iko wapi?
Jezi nitaivaaje ndugu yangu? Na jezi yenyewe imekuwa nzito sasa hivi. Mimi sisi tushazoea kuvaa jezi, leo navaa jezi, kesho jezi nyingine, kesho jezi. Zipo nyumbani sasa hivi kwenye kabati. Huwezi kuvaa, unavaaje kwa matokeo kama haya? Sasa tujazoea hivi vitu. Inakuwaje wewe timu inashuka baada ya mwezi mmoja inashuka kiwango kiasi kile?
Kwani timu imeshuka kiwango au ni aina ya uchezaji ubadilika?
Na si aina ya uchezaji bwana. Huyu kocha alotuletea bwana, mimi bwana engineer, mimi sijamuelewa kiukweli.
Izindaba.
Sijamuelewa. Ntana. Sio kweli.
Bwana, huyo ni Kiba na amezungumza hivyo. Ni shabiki wa Young Africans ambaye makeke yake ambao wanamfahamu vizuri watamwona leo amepoa sana kwa sababu Young Africans. Je, Young Africans watamtoa kimasomaso kuelekea robo finali? Tubaki na kusubiri. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa kabisa kabisa.
Kwema kabisa. Mimi nikutambua kwa majina yako bwana.
Naitwa Mhina Hassan Hussein, mshabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba Sports Club. Umemsikia shabiki wa Young Africans ambaye ni mtani wako, moja ya watu ambao mnafatana nao au moja ya watu ambao mnalingana nao matokeo, yani kwa maana ya ubishani, ushindani ni Young Africans. Unamwona mtani wako amepoteza michezo miwili, lakini wewe umepoteza mchezo mmoja. Unaiona robo finali? Unaiona Simba ikifika hatua za mbele mbele kabisa? Bwana MWENGE Marketing kama inaili hivi. Hebu ishikilie ndugu yangu.
Binafsi yangu niseme kwamba naiamini Simba na chini ya uongozi wa Fadlu nao uwezo wa kufanya kitu na uhakika nao kwa 100%. Lakini niseme na uhakika kwa 100% pia kuhusu Simba yangu ni kutokana na nafasi ambazo nina uwezo wa kuzitengeneza na nikashindwa kuzitumia, mojawapo. Pili, dirisha la usajili limefunguliwa. Nafikiri kuna vitu ambavyo natakiwa niviongezee au benchi lihusike katika kuongezea zile nafasi ambazo tunazihitaji ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi, au pindi inapopatikana nafasi basi zikaweze kufanyika nafasi zikawa nafasi ambazo ni sahihi na sio nafasi ambazo si sahihi. Nikizungumzia suala la usajili na suala zima la kuiona robo finali, labda nianzie kwanza kwenye suala la usajili. Tuna uhitaji wa namba 10.
Namba 10 sio wa kutosha, share wamejaa kibao pale kina Chazi au wao
Hapana.
kina Awesu fundi. Sio namba 10 wale wa maana kabisa.
Hapana, hapana.
Unataka namba 10 wa aina gani wewe?
Uchezaji wa Charles Ahoua kwenye mechi hizi 4 mfululizo ambazo nimeziona na nimekuwa nikizifuatilia kwa kiasi kikubwa sana, Charles Ahoua amecheza chini ya kiwango kikubwa sana. Kuhusu Awesu, ana uwezo kunipa kitu lakini bado pia nahitaji namba 10 ambayo inaweza kunipa kitu yani kwa 100% kwamba nikasema hivi hata ninapoingia uwanjani alama 3 na uwezo wa kuzipata.
Bado.
Kwa sababu
Lakini si zinapatikana sasa hivi alama 3 kupitia hao wachezaji ambao uko nao.
hapana, hapana.
Umeshinda michezo miwili. Hasa kama leo Simba leo analalamika ana namba 10.
Nashinda.
Na Yanga aseme kitu gani kwa sababu ndio kapoteza michezo miwili?
Kama unapata nafasi ya kushinda lakini unapata ushindi mwembamba ni sawa sawa na hakuna. Unakwenda uwanjani unasubiria matokeo lakini matokeo kwa shida ni sawa sawa na hakuna.
Sio mpinzani mzuri.
Hapana. Hakuna upinzani mzuri. Kwa sababu hata mechi ambazo nashinda mimi au napata zile alama 3, nafasi ambazo nazipata ni nafasi ambazo hata hazitegemeki. Nafasi ambazo zinategemeka kufanyika kitu hazifanyiwi nani, hazifanyiwi kazi kabisa. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti kwa sababu napata ushindi basi na timu niiamini. Hapana. Siwezi kuiamini timu kutokana na nafasi ambazo nazipata na nazichezea.
Kwa hiyo Simba 100% ni robo finali tunaiona.
Robo finali tunaiona.
Bwana, kutoka kwa Simba Sports Club, upande wa Simba Sports Club, upande wa Young Africans wao wamerusha taulo, wanasema kwamba Hawana uhakika sana robo finali, lakini upande wa Simba Sports Club wao 100% robo finali wanaiona. Pembeni yangu niko na shabiki wa Young Africans naye vile vile. Hapa ni Simba Yanga, Simba Yanga mpaka tunamaliza. Jomba vipi?
Yanga Simba, Simba Yanga.
Poa mjomba.
Kwema kabisa.
Kwema mjomba.
Mmekuwa wanyonge sana. Matokeo ni mabaya au ni aina ya uchezaji au ni kocha anasababisha haya kama alivyosema ndugu yako Kiba?
Mimi naamini kwenye timu yangu ya Yanga huu ni upepo tu ambao umepita. Utaisha. Mungu atujalie tutarudi kwenye piki yetu ile ile ya zamani. Kocha, mimi naamini kocha akishakuwa mpya, wachezaji wanakuwa morali ile ya kocha ambaye kaondoka inakuwa imepungua. Mimi nachoamini kwa sababu kidogo nimecheza mpira sio kwenye level ile, ila naamini kocha akiwa mpya hata morali ile ya wachezaji inakuwa imeshuka. Jinsi wanavyomzoea kocha, wachezaji watachangamka, tutarudi kwenye ile ile level yetu ya zamani. Kwa naamini katika hicho kitu.
Robo finali vipi unaiona wewe kwa upande wako?
Robo finali ipo, kimahesabu robo finali bado ipo. Waambia zipo point 6 ziko hapa.
Pointi 6 zipo hapa.
Wakwambia haiwezi kuisha mpaka ishe.
Mpaka ishe kama Simba alivyofanya vile.
Mwanzo mwisho. Hatuwezi kukata tamaa.
Na je, mtaleta ubaya ubwela? Au watu hawaogopi?
Ubaya ubwela hivyo. Yaani ubwela ubaya ubwege.
Ubaya ubwege. Bwana shabiki wa Yanga anasema yeye kwa upande wake robo finali anaiona na anapingana kidogo na Kiba kwa sababu ya mitazamo, lakini yeye robo finali anaiona. Pembeni yangu yuko shabiki wa Simba Sports, lakini anaonjano njano kwa mbali. Hii ni Brazil.
Ninaumia kwa ajili ya wenzangu. Yaani leo nimevaa hivi kwa ajili ya wenzangu.
Kwa ajili ya wenzio.
Wazee wa gusa achia.
Twende kwao.
Gusa achia, achia gusa.
Bila kwao hiyo.
Mi kabla sijaongea kwenye timu yangu, naomba kwanza niongee kwa ndugu zangu upande wa pili.
Ushauri unaitwa.
Ushauri. Ndugu zangu hawa wanajipa moyo. Hawa hawawezi kufika popote. Yaani hawa wamejitahidi sana ngazi ya taifa.
Ngoja kwanza.
Nasema.
Sio kujipa moyo. Kwanza nitakiwa akili mbele ya kamera hapa kwamba mimi na yeye mashindano tofauti. Yeye yuko shirikisho nafasi ya tatu kushuka chini. Mimi niko nafasi ya kwanza kwenye nchi ambayo nimechukua ubingwa. Kwa hiyo yeye ni champion, klabu bingwa ile. Kwa hiyo asijisaulishi.
Huwa anatoa ushauri tu Kiba.
Mimi namwambia asijisaulishi.
Sawa, sawa.
Si unanielewa?
Tufanye hilo ameshinda.
Sawa.
Lakini kama beki kibabage, basi wote yale yale.
Sema kwa kibamadi hapa.
Simba unaiona wapi kuelekea robo finali? Unaiona mna nafasi kubwa sana kuingia robo finali au ni bado sana kuzungumza hiko kitu?
Kwanza kabisa swali zuri sana hilo. Kwa jina naitwa Ibu, Mwenge Market Jogging Fans. Niko hapa leo tunaongelea masuala ya mpira. Kwenye hilo swali lako ulioniuliza, mimi binafsi timu yangu bwana, naomba niongee jinsi ya uhalisia wa mpira ulivyo, ukiacha ushabiki. Timu yangu mimi, kumbuka ujue msimu ndo tumesuka kikosi. Asilimia ya wachezaji ambao wazoefu walikuwepo ni wachache kuliko ni wageni. Alafu katika kikosi hiko au wageni wenyewe walokuja wenye experience ni wachache sana.
Kwani walikotoka walikuwa wachezi mpira huko?
Hapo na no mashindano ya kimataifa yanamaanisha
Walikuwa wachezi mpira walikotoka.
Tuendelee Kiba, tuendelee Ibu.
klabu bingwa. Hapo tunamzungumzia kama Ateba Tubo. Ile Tubo ile na uzoefu.
Malizia Cristiano.
Umeona Lionel Christian huyo huyo sawa. Kumbe una akili saa nyingine. Mtana. Umeona wakina Musa Kamara sawa na baadhi. Kwa hiyo ukiangalia ile tathmini, sisi tunajitafuta na tunataka tuaminishe watu kwamba tumefanya kitu ili twende mbali. Ila kitu kizuri kwamba ile nini wanasema ile sumu ya wachezaji inazidi kuwaingia kila siku. Kwa ndio maana unakuta si mechi kila siku ni kama fainali.
Kama finali.
Leo hii mimi napenda hata siku moja itokee kwamba Nouma Valentine awe anacheza mechi mbili, alafu mechi mbili tena unamuingiza Zimbwe JR. Yaani hiyo ndio unaona kikosi kina kila siku kina nani. Leo hii Kagoma akiingia anatoa pasi ya dhahabu kama vile. Kwa sababu anajua nikiwa benchi kuna ushindani, mtu kama Ngoma au nani hivyo wanacheza. Kwa hiyo bado hapo Eliudi Mpanzu. Huyo anaitwa Jini Mtoa Roho. Hawa wamemsajili Mtoa Roho spare tairi. Sisi tuna Jini mwenyewe Mpanzu Eliudi. Hawa anamwenda sijui Mwanuke sijui nani aelewe.
Kwani Mtale alikujaje? Swali muite SGR Mtale. Sasa hivi kiko wapi?
SG yule si mmempiga juju.
Kawa turuki.
Juju wapi bwana, tulia huko ndevu kasi ni.
Umeona
Bwana haya ni kutoka Mwenge Market na umesikia mambo mengi sana kuhusiana na hizi timu mbili.
Kwa maana Simba pamoja na Yanga, na mengi yamezungumzwa hapo kuhusiana na mitazamo yao, wengine wakisema kwamba hawazioni hizi timu robo finali, lakini wengine wanasema 100% wanaziona hizi timu robo finali. Twende tukalipe bili kwanza, tupate wadhamini, twende break, alafu tukisharudi tayari tutakuja kumalizia hapa. Hii ni Mdau Kijiweni na El Capitano hapo, nauza bora kabisa kwa kutokea, napanda kama yao na shuka kama Zimbwe. Tutarejea.
Ala.
Yes, tumerejea na bado tupo hapa Mwenge Marketing Jogging, na leo nimekikita hapa kwa sababu kubwa zaidi, kwa sababu ya kuja kuwakuta wana michezo, kuja kuwakuta wadau wa michezo, na timu mbalimbali ziko hapa, japo wanafanya mazoezi sehemu moja, lakini timu nyingi ziko hapa. Iko Azam, iko Simba, iko Yanga, iko Mtibwa na timu zote ambazo unazijua za ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ni wadau wa mpira, naenda kuzungumza issue za mpira, na kubwa ambalo tumetuleta hapa ni kuhusiana na je, tunaziona Simba na Yanga robo finali? Niko na mdau wangu hapa German Machine, huyu ndugu yake na Sid Ramovic wa Yanga. Si ndo anatokea huko au?
Yeah.
Au si mdachi yule?
Yule Mjerumani yule. So yeah, Musa achia wenyewe wanasema hivyo, lakini mimi nataka nisimame kama mdau wa michezo hapa.
Gusa achia twende kwao.
Nataka niangalie upande wa Simba, nataka nizungumzie upande wa Simba na wa Yanga.
Twende.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Francis Saule, ni mwenyekiti wa Mwenge Market Jogging Club. Kwa kama mdau wa michezo na mwanamichezo, kwa jicho la mbali nimeziona timu zetu zinapitia wakati mgumu sana, especially Yanga. Yanga wao wanapitia wakati mgumu sana kwa sababu miaka miwili nyuma kipindi kama hichi tayari kashaokota pointi 6 ziko kibindoni. Ukizungumzia Simba ameshaokota pointi 6 ziko kibindoni. Yale maswala sijui nani apoteze aje mtu fulani sijui akicheza na huyu inakuwa hamna.
Yeah.
Kwa hali ya kawaida hii sio kawaida kwetu sisi wa Tanzania.
Sure.
Kwa sababu sawa Simba na pointi 6 ya, lakini ukiangalia performance uwanjani na kile ambacho wametupa miaka miwili nyuma ni tofauti.
Sita, sita. Hairidhishi.
Ya, wachezaji wapya sikatai, lakini kama mdau wa michezo na mfuatiliaji wa michezo ukiwa pale unaangalia, yani unaona kabisa kwamba timu inacheza vizuri.
Bwana, tulifunge kidogo bwana. Au tuliache?
Yeah.
Tuendelee.
Timu inacheza vizuri au timu haichezi vizuri, lakini nataka kitu fulani. Kuzungumzia Simba, Simba si kwamba inacheza vizuri kwenye mpira, lakini kinachohitajika pale kwamba tupate matokeo, tupate pointi 3, twende. Ukiangalia kwenye hizi mechi mbili wamepitia katika wakati mgumu sana katika kusaka hizo pointi 3. Tena ni mechi za nyumbani. Ukiangalia mechi za nyumbani Simba mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na msemo wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini mwaka huu imekuwa ngumu.
Atoki mtu.
Imekuwa ngumu kwa nini? Kocha mpya, wachezaji wengi sana wapya. Kwa hiyo sasa wanacheza ili sasa wamshawishi kocha, na mashabiki ujue walikuwa wameshachoka hiyo miaka nyuma kwamba tunafanya hiki, hapana. Kwa hiyo utakuta timu inatumia nguvu ambayo sio ya kawaida. Tunaita teamwork. Teamwork ndio inakuwa vile kwamba okay, timu bado haina muunganiko lakini tunacheza kwa ajili ya timu. Kwa hiyo mimi ninavyoona kwa hizi timu mbili, Simba naona kama wataiona na robo finali. Kwao ni nyepesi kwa sababu wana pointi 6 tayari.
Sawa.
Na ukiangalia na mechi ambazo wanacheza, jitihada ambayo wameonyesha ikiongeza mara mbili robo finali wanaipata.
Ila kwa Young Africans?
Kwa upande wa Yanga hapo ni ngumu, ngumu sana kwa sababu nataka nimrekebishe ndugu yangu hapa Doto. Amesema kwamba kocha mpya akiingia kwenye timu wachezaji morali inafanyaje? Inashuka. Hapana. Mchezaji kama mchezaji, kocha mpya akija, kwa mfano wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kipindi cha Gamondi yupo, hebu angalia sasa hivi hali zao, au angalia sasa hivi wakiwa mazoezini, tofauti ipo kwamba mimi nataka nicheze, nionyeshe kwamba huyu kocha bwana, mimi nina kitu nataka nionyeshe, nipe nafasi. Kwa hiyo kwa timu yoyote, kwa timu ya mpira wa miguu, kocha mpya akija, mentality za wachezaji zinabadilika, hali ya kujituma inaongezeka. Yaani kama ulikuwa unafanya kwa 50% utafanya 100, kwamba mimi nataka nionyeshe, kocha anipe nafasi nifanyaje?
Michezo.
Labda aseme kwamba ni upepo mbaya unapitia kwa mifumo ya kocha, mifumo mipya bwana, mimi nataka nicheze hivi, timu haijazoea hii system ya kucheza hivi. Kwa hiyo kuhamisha huko kwenda kwenye hiyo nafasi ndio inaleta ugumu kwa Kwa Yanga kupata matokeo.
Kwa Yanga hauipi 100% au 90% hata 80% za kuvuka kwenda robo finali.
Kwa mpira kwa sababu wanacheza wanaume 11 wanaume 11, hilo linawezekana, lakini endapo pale wanatia juhudi kwamba okay, mwaka jana tulikuwa na rhythm hii ya kucheza, mwaka huu tunaenda vipi? Lakini wakienda na staili ya uchezaji, hapana, mimi siwapi nafasi. Nikiangalia kwa mechi ya TP Mazembe, hata hii ya mwanzo ambao wamecheza hapa, bado yani bado mimi kuwapa nafasi kama wata otherwise mambo ya mpira, kwa sababu ni mpira.
Jamaa anakuambia sema tu wabovu, yaani using'ate-ng'ate maneno, usitikise masikio.
Ubovu kwa sababu hawajafanya vizuri, hilo mimi siwezi kukataa. Yaani ni wabovu kwa sababu hawajafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, na ukiangalia status yao ya kucheza fainali shirikisho bado inawahukumu. Yaani huwezi kuwahukumu sasa hivi kwamba Yanga hivi, hapana. Walishajitengenezea status ya kwamba sisi ni timu ya kucheza fainali. Hata ungeangalia timu ambazo zinatoka nje zikija hapa, ukisikia kwamba okay, tunacheza na Yanga, wakiangalia rekodi zao kwamba Yanga amecheza fainali ya shirikisho na akapata matokeo ugenini, imekuwaje sasa hivi wamedrop viwango?
Ugenini.
Umeelewa? Kwa hiyo wapinzani wakitoka huko wanajua kabisa mimi naenda kucheza na timu ngumu. Wakiangalia mechi ya Mamelodi na Yanga walivyocheza kule nyumbani na ugenini, lazima tu waje kwamba hii mechi naenda kucheza ni ngumu. Kwa hiyo wapinzani wakija hapa lazima waangalie rekodi za nyuma kwamba hii timu imeenda mpaka hapa, hii timu ngumu. Lakini akija uwanjani hivi, nikupe mfano mechi na Al Hilal ya Ibenge, sio? Walikuja hapa kucheza. Mbali na kuangalia mpira, hebu angalia mentality za wachezaji wale wa Al Hilal wale kipindi wamepata goli la kwanza, style yao ya ushangiliaji. Umeona? Yaani unaona kabisa, yes, unaona kabisa mnaongea sana alafu kumbe hamna kitu.
Yaani walikuwa wanaziba midomo. Na mnaongea sana nyinyi. Kumbe timu hamna.
Kwa hiyo sasa hebu angalia kwamba wale wanaangalia nyuma kwamba okay, hii timu imekuwa hivi na hivi, lakini kumbe tulichokutana nacho ni cha kawaida kabisa, wala hakina kile uhalisia. Kwa hivyo, kwa hiyo nafasi kwa Simba mimi naweza nikampa 70% ya kwenda robo finali.
Robo finali.
Kwa Yanga huku Majaliwa huku bado kabisa.
Bado. Bwana huyu hapa pembeni yake hapa alimwambia tu aseme timu mbovu, lakini kutokana na mdau wa mpira amejaribu kufikia fikia mashimo. Huyu ni mwenyekiti wa Mwenge Marketing Jogging, baadaye atakuja kutumalizia hapa tunajiungaje Mwenge Marketing Jogging na vile vile tunafanyaje mazoezi kupitia Mwenge Marketing Jogging, si ndio?
Yeah.
Tutatupa mwisho hapa. Pembeni yangu niko na mdau mwingine hapa kumalizia malizia. Huko si wabakia wengine wawili watatu, si ndio? Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Mungu anajalia.
Kabisa kabisa.
Umemwambia mara kwanza aseme tu Yanga mbovu, yani asingatengate maneno, asitikise masikio, asipake mafuta kama mjata.
Asipake mafuta kama mjata asipake mafuta.
Wewe Young Africans ukiangalia wana ubovu huo au ni upepo tu kama anavyosema Doto hapa mwapitia?
Mimi naamini ni upepo tu mbaya unawapitia, kwa sababu hata klasi ya wachezaji wao unaona sio wachezaji wabovu, ila kuna kipindi tu kibaya wanapita, mtu kama Dube, Azizi, Chama akiingia japo apate nafasi sana anafanya vizuri. Unaona kwenye mechi za mwanzo preliminary alifanya vizuri, assist na magoli.
Yeah.
Kwa ni upepo tu mbaya na injury ambao amepata watu kama kina Boka yao bado hajarudi kwenye rhythm yao, kwa hiyo ndio maana unaona timu haijakaa sawa, ni upepo mbaya. Sema tu mashabiki inabidi wajifunze. Timu kuna wakati itapita wakati mzuri na wakati itapita wakati mbaya.
Kama nyinyi mlivyopitia vile.
Ni timu yoyote itapita. Unaona Real Madrid alisha kupita huko, Barcelona, nini, Man City anapitia mechi sijui ya 10 ngapi.
Sita napitia sasa hivi. Sisi hapa United yenyewe tumeshapitia hali kama hiyo.
Kwa miaka kadhaa. Kwa sema tu mashabiki wetu wanakuwa hawana hiyo.
Bwana hapo umetia tu ubani ubani kwa upande wa Young Africans. Tuje sasa kwa Simba Sports Club ambaye wewe unaamini kwamba atafika robo finali, si ndio?
Mimi naamini
Unaaminishwa na kitu gani kutoka kwa Simba?
ya kwanza spirit technician aliyokuwepo Fadlu Davids anafanya kazi nzuri.
Technician yule.
Ya technician anafanya kazi nzuri sana, japokuwa kuna wakati unaona kama timu haichezi vizuri ila inapata matokeo.
Nacheza kimahesabu.
Ndio mpira ulivyo, na ukitazama wachezaji wengi ni wapya na experience kwenye mashindano ya kimataifa, kama Mavambo mchezaji tegemeo, lakini huko alikotoka Mutondo Stars ya kuwa anacheza mashindano ya kimataifa, akina Yancha Lea wa hata hawa akina Joshua Muntari sio kama walikuwa regular kwenye mashindano kama kufika hatua za nusu finali, robo, ilikuwa ni hatua za kawaida. Kwa anakuja Simba ndo anakutana na ukubwa kama huo. Ila kwa dirisha dogo ambao unaona tayari Mpanzu ataanza kuingia, anaweza kuja kuisaidia timu na kuongeza.
Kwa nini Mpanzu yani kapigwa Mpanzu sana? Yani kwa nini Mpanzu sana? Yani Mpanzu nani wewe kwani? Yani Mpanzu anamshinda Ateba?
Unapozungumza Mpanzu, hii unazungumza ni quality.
Hii unaweza kusema quality B plus ya Afrika au A inakaribia A.
Yasije kwa kina Lukosa haya.
Hamna. Kama mtu
Hawezi kwa kina Lukosa.
Hapana. Sema hapo hapo.
Baba.
Hapo hapo.
Ndio udanganyi,
Unajua unapozungumza Mpanzu, hii ni quality. Umeona AS Vita, nusu ya magoli ambayo AS Vita walifunga msimu uliopita alitengeneza yeye Mpanzu, assist na magoli yake. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Inatokea anaweza akaja akafeli, lakini unajua hii ni class. Unaona Genk alipokwenda trial yake magoli matatu,
Mwenyekiti Shabani nakuomba bwana.
magoli matatu na assist, lakini kilichomwangusha inasemekana ni umri. Kwa ni mchezaji mzuri, japo kufeli inaweza ikatokea tu akafeli. Lakini Mpanzu tunaona Simba changamoto ambayo ilikuwa anasema hatuna namba 10 ambaye anaweza kuwa ni creator zaidi au ameshindwa kufanya hiyo kazi, japokuwa anaweza kukupa assist na magoli. Mpanzu anaweza kuja kufanya hiyo kazi ya kucreate, aka-assist, akatoa magoli, kwa sababu anaweza akacheza upande wa kulia akawa kama natural winger, anaweza kucheza kushoto akawa kama inverted winger au kama
Basi bwana, basi natosha. Bwana, hayo ni maua kutukwenda kwa Eliud Mpanzu ambaye amezungumza mengi sana. Pembeni yuko Mjata. Mjata nakuomba kidogo muda wako mmoja, dakika moja itanifaa hiyo. Nimemaliza.
Mwenyekiti hapo. Mpe mwenyekiti.
Bwana mimi nilikuwa nalia na kocha Fadhili Fadlu. Yule anaitwa Fadhili Fadlu.
Fadlu.
Kocha yangu mimi. Maswala ya kumng'ang'ania Ohua. Hayo maswala hapana.
Sitaji ghali.
Sasa ngoja kwanza. Sasa ngoja kwanza.
Sitaji ghali.
Mambo ya Ohua kila siku.
Mkemia huyu kwa nini anamkataa Ahoua wakati Ahoua anaongoza kuwa na assist namba zinambeba kila kitu?
Kapteni Lucho amuoni.
Shida huyu ndevu kama stili wake. Nisikilize kwanza.
Tushasema no one can stop lege. Lucho amuoni. Angalia no one mwingine can stop lege. Kibu jana. Juzi kama yani kama Samara kikaenda hivi hivi kaingiza.
Huyo naye kananili tu. Huyo naye kakutana na bahati.
Bwana, haya ni mengi sana kutoka hapa Mwenge Marketing Jogging, lakini bado kuna wadau wengine.
Ng'ang'ania Ohua.
Shabani, nakuomba mara moja, sijui kae hapa, sijui kae hapa, hapa hapa jibane Shabani. Hapa. Bwana, huyu ni Three Lions, shabiki wa England, lakini vile vile shabiki wa Simba Sports
Kaambia Mamelodi.
Na Manchester United.
Club na Manchester United ambaye tunawakilisha hapa.
Mashabiki wa Manchester wanaanza kujitokeza.
Umepitia kipindi kigumu sana Manchester, sasa hivi unajipoza kwa Simba Sports.
Sasa hivi nimesharudi. Amorim, Ruben Amorim anafanya shughuli yake vizuri.
Amorim anakufanyia shughuli. Simba Sports Club mnaonekana kuwa na morali kubwa sana. Ni kwa sababu ya matokeo mabovu ya Yanga au ni mmesua kikosi chenu kuelekea kwenye robo finali mnaiona nyepesi tu hivi?
Ndio. Robo finali sio nyepesi. Alafu pia matokeo mabovu ya Yanga pia yanatupa amani zaidi. Alafu pia na matokeo mazuri ya timu yetu. Maanake tuna matokeo mazuri. Japo performance sio nzuri kihivyo, lakini tuna matokeo mazuri. Klabu yetu ya Simba safari hii inabebwa na matokeo. Tuongee tu ule ukweli kutoka rohoni. Tunabebwa na matokeo. Lakini kwa performance uwanjani sisi ni bado.
Kwa hiyo performance ndio imefanya nyinyi mfanye balaa lile pale kwa Mkapa juzi.
Kapteni.
Ile ilikuwa ni kama ile goli lilikuja kama tuseme ile ni Mwenyezi Mungu alipanga tushinde. Lakini ilikuwa shughuli imeshaisha. Manake nina uhakika asilimia kubwa ya mashabiki ile goli hawakuliona.
Changanya.
Waliangalia kwenye clip. Walishaondoka. Sisi kwenye kibanda umiza wengine tulishashuka, tulifaa kurudi baadaye.
Ndoka.
Unaona hadi walioko uwanjani. Kwa hiyo maana ile goli lililetwa na Mwenyezi Mungu tu, alituambia bwana hebu shindeni. Unaona subirini mshinde basi. Lakini ilikuwa performance ya Simba sio nzuri kihivyo.
Overall, yani kuwataja tu hapa sasa tusichambue sasa hivi. Simba na Yanga tunaziona robo finali, kama unamtoa mmoja mtoe.
Kwa jinsi makundi yalivyo, sisi kama Simba, naanza na Simba kwanza.
Sihitaji uchambuzi.
Sichagui, sisi kama Simba tunaenda robo finali kwa sababu ya jina Simba. Yani tutaenda finali, robo finali.
Lakini mpira uridhishi.
Safari hii tutaenda robo finali kwa sababu sio kila, hata msimu uliopita tumeenda robo finali hatukuwa vizuri. Tumeanza mechi na wale Aseki ovyo ovyo, sare nyumbani, unaona. Galaxy tukaenda kule tukafungwa, unaona tukafungwa na wale dakika za mwisho. Unaona, tukaja tukafuzu yani kwa sababu ya ile jina letu na ukubwa wa Simba. Ukubwa wa Simba unatubeba. Kwa upande wa Yanga sasa. Maana hapo nicheke kwanza.
Oye, acha ujinga. Robo tunafika.
Manake hapo kwanza ucheke kwanza.
Maana kwanza nicheke. Kwa upande wa Yanga, Yanga ili afuzu kwenda robo finali anatakiwa ashinde mechi zake, alafu aombee baadhi wengine huko wafanye vibaya.
Mwingine haya.
Ukishakuwa na maombi ya aina mbili, hata Mwenyezi Mungu sijui kwamba anaweza kukusaidia kirahisi. Kwa sababu wewe unajiombea mwenyewe.
Mwenyezi Mungu naomba nishinde. Baadaye tena Mwenyezi Mungu naomba fulani MC Alger afungwe na Ibenge.
Mungu kwa Mungu atapokea maombi
Unaona? Kwa hiyo unakuwa na maombi aina mbili. Maombi aina mbili hayo yanakuwa kuna moja litakubaliwa.
moja itakubaliwa tu hapo. Afu moja itakataliwa.
Wanaweza akafungwa hao MC Alger vizuri, lakini na wewe ukashindwa kumfunga Mazembe hapa. Unaona? Sasa hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo ninachoongea overall ni kwamba sisi kama Simba, kwa sababu tunategemea matokeo yetu ndio tufuzu. Mimi naiona Simba ikienda robo finali na hata nusu finali safari hii. Kwa jinsi kwa Yanga kazi ni ngumu sana.
Ila kwa Yanga
Yanga naweza nikaipa 10% kwenda robo finali. 10% tu. Ila Simba zaidi ya 80% anaenda robo finali.
bwana, hizo ni asilimia ambazo zimetolewa hapa na huyu tunamuita mwenyekiti wa kijiwe, lakini mwenyekiti wa Mwenge Marketing Jogging yupo hapa. Niko na Shesele, hiyo watu wa kumalizia malizia, huyu naomba nisimame naye kwa sababu na karibia karibia kumaliza na kimo chetu kidogo kinafanana fanana hivi. Kwa hiyo maisha wangu uzima upo kabisa.
Kwema, mambo vipi?
Mimi nataka wewe usongee mambo ya Simba na Yanga.
Uzima mkubwa sana.
Nataka uongelee Mwenge Marketing Jogging kwa sababu mwenyekiti amesema anataka akabidhi wewe uwe msemaji.
Eh.
Unasemaje wewe?
Ah, wasemaji wapo, wasemaji wapo, wapo, wapo.
Msemaji wa Mwenge Jogging wapo. Wewe mhamasishaji hapo.
Mimi mhamasishaji.
Sasa uhamasishaji wako atakuhamasisha watu waje Mwenge Marketing Jogging.
Okay, watakuja wengi.
Kitu gani kinafanyika hapo Mwenge Marketing Jogging cha ziada ambacho wengine hawana huko?
Sisi tuna mambo mengi sana. Unajua sisi, umeona ili Mwenge Market Jogging Club. Sisi ni waasisi wa hii. Huu tuna mwaka karibia watatu naenda. Tuna vitu vingi sana tumevifanya, wengine hawajawahi kufanya. Tushatembelea watoto yatima, tushaenda, tushatoa misaada mbalimbali, tunawakaribisha wengine, tushaenda Mikumi, mwaka tunaenda Zanzibar.
Boko Zanzibar. Ah, hiyo msiniache.
Kwani hiyo hamna jogging yote shia kwenda huko.
Hiyo msiniache.
Ila sisi tushafanya.
Hiyo msiniache.
Mwaka huu tunaenda huko.
Kamera na risiti hapo chukua.
Tushaenda Mikumi, tushaenda Sadani,
Yeah. Kila sehemu tumeenda.
Kwa hiyo Mwenge Marketing Jogging mazoezi muda gani muda gani?
Zanzibar.
Saa 12 kamili tunakutana hapa Jumamosi.
Kila Jumamosi.
Ila kwa sasa hivi tuko likizo kwa sababu ya kupisha sikukuu.
Likizo kwanza. Mwenyekiti unamalizia.
Naomba nimsaidie kwa
Mwacha kae.
ambao wanataka kujiunga na Mwenge Market Jogging Club, tuna utaratibu wetu, lakini mbali na mazoezi kama vijana wa Mwenge, eneo la biashara na shughuli mbalimbali zinafanyika, huwa tuna mambo mbalimbali kama tunafanya charity kwa watoto. Mwaka wetu wa kwanza kabisa kufanya, yani inazaliwa Mwenge Market Jogging Club, tulifanya charity kwa watoto, tutatembelea watoto yatima pale, tukawakabidhi msaada. Kwa hiyo si kila mwisho wa mwaka tunakuwa na matukio kama mlivyosikia hapo kwa wahamasishaji, tuna safari huwa tunaziandaa. Kwa hiyo kama kijana huko Mwenge, ya Zanzibar lazima wewe.
Ya Zanzibar nimesikia hiyo, sitaki kuikosa.
Kama kijana huko Mwenge, huko eneo lingine lolote unataka kujiunga na sisi, basi usisite, njoo hapa Mwenge stand kabisa karibu na kituo cha polisi. Kuna mawasiliano ambayo tutayatoa, na pia tuna peji yetu ya Mwenge Market Jogging Club ya Instagram, pita huko, onyesha upendo pale, angalia kitu ambacho kinafanyika, mazoezi, maisha ya vijana, jinsi tunavyoishi, tunaishi kama familia sisi.
Wapite huko.
Huyu ndugu yetu hapa tunaishi naye kama familia, na tunawakaribisha wote mje mjiunge na sisi. Karibuni sana tufanye mazoezi.
Bwana wenyewe kama wanavyosema hapo Mwenge Marketing Jogging kwamba kila kitu kinapatikana hapa, mambo ya charity sijui nini, mazoezi yote yanafanyika hapa. Shabani kitumbo kimepungua kile pale, hata nyuma ya kamera naye Ahmed Uwezo akija hapa anaonekana naye vile vile mambo yatapungua. Bwana El Capitano hapo anauza bora kabisa kwa kutokea. Nimetoka hapa Mwenge Marketing Jogging na nimezungumza mengi sana. Simba, Young Africans, nani ataenda robo finali au timu zote zitaenda robo finali na vitu kama hivyo. Hii ni Mdau Kijiweni, El Capitano hapo anauza bora kabisa kwa kutokea. Siku hizi wanaita fullback ya mali, napanda kama yao nashuka kama Zimbwe. Bwana, hii ZamaradiTV, the home of reality. Kapo hapo, usiache kuangalia ZamaradiTV kwa sababu vipindi vizuri vinakuja hapo baadaye. El Capitano hapa. Chao. Nyuma ya kamera ni Ahmed Uwezo.